Baada ya muda si mrefu itakuwa moja ya mashirika makubwa ndege nchini. Kwa nini tuanze kuokoteza watu wa kuhudumia ndege wakati tunaweza kutoa sisi wenye watu wetu, na watu wenyewe sio kuokoteza vile vile, wamepitia sehemu na tayari tuna zoezi kama la Miss Tanzania ambalo linatutolea mabinti bora ambao wanaweza wakahudumia ndege hizo. Kwa hiyo nao wakaitikia, na nashukuru sana mtendaji mkuu wa Air Tanzania, tulikuwa na East African Community, tunaelewana vizuri na akalipokea akasema haina shida na yuko tayari kabisa kufanya kazi karibu na Miss Tanzania. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nilikuwa nasubiri niende kukaa na bodi na management yao kushukuru sana kwamba sasa isiwe ya matamshi tu ya maneno, sasa ni program kabisa ambayo inaeleweka kwamba sehemu moja ya kupata wahudumu wa ndege upande wa ATC ni kutoka kwenye huu mchakato wa kumpata Miss Tanzania na program zingine za kupata walimbwende. Na nimefurahi sana kwamba NIT sasa inafikiria zaidi ya hapo, kwamba pia inaweza nayo ikatoa mpaka scholarship ikawa na kwamba katika wale walioshiriki, nyewe wenyewe mmeangalia, mmesema vijana wawili sisi tunawasomesha. Ni kitu kizuri sana, itaongeza hamasa katika jamii na mimi nadhani itatusaidia sana.
Itaongeza hamasa, ni kweli.
Lakini kitu kingine ambacho sisi tutaongezea mwakani, tunataka sana sana Miss Tanzania izalishe mabalozi sio tu wa nchi lakini hata wa lugha ya Kiswahili ambayo ndio symbol, ndio utambulisho wa Mtanzania duniani. Na sasa hivi unajua lugha ya Kiswahili ni moja ya lugha kubwa ambazo zimeinukia duniani, ambazo zinazungumzwa na watu wengi sana. Kati ya lugha kubwa 6,000 duniani, Kiswahili ni moja ya lugha 10 ambazo ndizo zinatawala. Sasa haya ni maendeleo makubwa sana.
Ni kweli.
Na kuna tafiti ya Umoja wa Afrika inasema kufika mwaka 2063 lugha ya Kiswahili ndio itakuwa utambulisho mkuu wa mtu mweusi duniani, na ndio itakuwa inaongewa na watu wengi barani Afrika kufika 2063. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima tujiandae, lakini kwa upande wa mfano wa hudumu wa ndege, tuseme kwamba vijana wajifunze sasa wasijifunze lugha zingine, hapana. Lugha ya kwanza yetu ni Kiswahili, lakini vijana waongeze juhudi kujifunza lugha zingine.
Kweli.
Yeah. Mbona sisi tulivyokuwa tunajua lugha kadhaa. Unajua Kiswahili vizuri, unajua Kiingereza vizuri, unajua mwingine Kifaransa, mwingine anajua Kijerumani. Na lazima uelewe kwamba unapozidi kujua lugha nyingi ndio advantage. Kwa kweli mimi nakupongeza sana kwa hatua mliochukua hiyo tarehe 22 mwezi Novemba, ambapo mwezi wa 11 ambapo mnatarajia kuzindua hiyo programu.
Wa 11.
Nitamkumbusha Andrew hapa ahakikishe kwamba tunakuwepo.
Sawa, tunashukuru sana.
Kwa kweli lazima tuwepo. Tumelianza hili swala muda mrefu. Mimi nafurahi kweli kwamba sasa limeanza kuchukua sura ya uhalisia.
Ni kweli.
Na kabla hapo mimi na uhakika nitakuwa nimeshafika ATC pia kuwaeleza kitu gani cha kufanya, na wamefika mahali wamekubali na wanasema nafikiri kuanzia mwaka kesho watakuwa ni sponsors na ni wafadhili wa Miss Tanzania ya.
Kwa mashindano. Okay.
Kwa hiyo si ajabu nao wakasema chuo chetu cha usafirishaji kimetoa scholarship kwa watu wawili, hata sisi pengine watatu.
Sawa.
Sasa huwezi kujua kesho kutwa Benki Kuu, kesho kutwa nani, TTB, watu wa utalii, Serengeti, wapi.
Ni kweli.
Kwa hiyo ikawa kitu kikubwa kizuri na tukapata pesa ya kutosha kwa ajili ya kwenda kusomesha vijana wetu chuoni.
Ni kweli. Mambo makubwa, college tatu kubwa zipewe kipaumbele kwenye hili la transport. Kwa hiyo college ya kwanza ni College of Aerospace Science and Technology ambayo itatrain marubani, itatrain wahandisi wa ndege na hawa cabin crew katika kiwango cha kimataifa. Alafu pia train mameneja wanao manage airlines na vitu kama hivyo. Yeah. Halafu Tuwe na college ya Railway Transport Technology, sababu sasa tuna serikali yenu inafanya investment kubwa sana kwenye reli. Sasa bila able human resource, hiyo investment haitaweza kuleta matunda yanayotarajiwa. Halafu college ya tatu pia ni Merchant Marine College ambayo efforts za DMI hazitoshi bado. Kwa hiyo ziongezwe ili kusudi tupate wataalamu wa kutosha ambao wanao manage shipping lines, wanao manage bandari, wanaoweza kujenga meli na kurepair meli. Kufunza na makapteni. DMI ana train waendesha meli. Sasa kwenye marine transport bado kuna wataalamu wengine ambao tungependa tuwazalishe kwa kiwango kwenye ubora unaotakiwa. Yeah. Kwa sambamba na hilo pia kulikuwa na World Bank walikuwa wanataka kufund hizi mini colleges katika nchi ya Ethiopia, Kenya na Tanzania kwa maana ya kuendesha Center of Excellence. Sasa ilikuwa naratibiwa na Wizara ya Elimu. Sisi tukatakiwa tu compete kwenye kutengeneza Center of Excellence ya aviation training. Tukacompete vyuo 8 kwa Tanzania ili kudevelop 4 Center of Excellences, tukawini pia. Kwa hiyo tunapata dola milioni 21 kwa ajili ya kumount sasa state of the art aviation.